Mnyama ametoa jezi tatu. Jezi nyeupe ya mnyama hiyo utakwenda nayo kwa Mwamposa, utakwenda nayo kwa Kuhani Musa, utaingia mle ndani, utakula upako. Ile jezi ni jezi ambayo hata ukienda ukweni kama ulipanga mali milioni 3 watakwambia hebu baba tupe 800,000 tu zinatosha, mtoto nenda naye.
Nyeupe
Ile jezi haihitaji uchafu. Ile jezi unaingia sehemu ambazo utakwenda kanisani utavaa ile jezi nyeupe, kwa sababu kanisani ni maeneo matakatifu. Utakwenda sijui msikitini, unaivaa ile jezi, haigusi. Ukigusa tu umechafua. Jezi nyekundu hiyo unapokwenda kukutana na watu kwenye vibe kama la Simba Day, ngao ya jamii na mechi zile kubwa za kimataifa, ndio unapiga ule uzi mwekundu, ule uzi wa bluu. Upande wa kushoto Mama Samia, upande wa kulia Philip Mpango.
Wewe
Hapa mbele unamkuta Kasimu Majaliwa, hapa nyuma unamkuta Tulia Ackson. Wale ndio unakaa nao kwa ajili ya ile jezi ya bluu, ile jezi ya bluu unaenda kukaa.
mimili yote hiyo.
Yani zile jezi zimegawika, na ile jezi ya bluu ukienda kwenye benki yoyote, sakosi yoyote, ukamwambia nina shida na milioni 30. Ah, baba wewe tunajua tu sisi yeye pa kukupata. Unaenda pale unasikia rrrr, mashine imesoma. Unakula mkopo wako, unatulia. Tena wakati wa kukufuata kwenye riba sio simu, wanatumwa watu, bwana, tumekuja kukumbusha ule mkopo wetu vipi? Hamna shida, umepiga ule uzi wa bluu ule. Kwa hiyo jezi za Simba zina viwango vyake, na ndio maana hata msemaji wetu Ahmed Ally, mwili Tanzania akili Ulaya.
Hatari sana.
Msomi yoyote huwezi kumkuta mnene kama tumbo langu ili umejaza visamvu humu, sijui miogo ya kuchemsha. Ahmed Ally anavaa suti kutoka Belgium, hashoni suti Mwenge.
Sasa kwa bega suti.
Umeziona suti za Kwani Musa?
Nimeziona shehe.
Umeziona zile suti za Kwani Musa?
Nimeziona.
Umeziona suti za Mwamposa? Sasa waulize wale watu zile suti zinatoka wapi kama zitoki Belgium.
Ubelgiji moja.
Wale wanatoa suti kutoka Ubelgiji, inakuja iko special kwenye fly, haiji na meli.
Kwa hiyo Ahmed Ahmed Ally yupo kwenye anga za kina Kuhani Musa na Mwamposa.
Naam, hujakosea. Angalia suti anazovaa zile Kwani Musa zile. Sasa angalia na suti za Ahmed. Huwaga zinakujaga ndege moja, ila zina viwango tofauti.
Ndio.
Ahmed
Huku
Kwani huko ziko tofauti. Za Ahmed zinakuja kwa sababu anakuja kuvaa kwa ajili ya mnyama na shughuli zote za event.
ndio.
Za Kwani zinakuja zimeshasomewa kutoka huko, zimeshatiwa mibaraka.
Ndio.
Kwa hiyo ikishuka tu kivaa tu watu wewe nikwambie yule Kwani Musa yule. Mimi namuomba siku moja aje atembelee pale ofisini kwangu Magufuli pale.
Ndio, sawa sawa.
Aje ashuke tu atembee. Kuna watu watamlamba viatu. Yaani kuna watu watataka tu washike ile nguo yake tu wapate upako. Kama alivyo Ahmed Ally. Ahmed Ally akifika sehemu mtu anatamani tu amguse jezi tu.
Alizike.
Alizike tu kwamba nimegusa jezi aliyovaa Ahmed Ally.
Umeona Morogoro ekaeka.
Umeona ile Morogoro kaka, tulifunga mtaa na maduka yake mpaka kuku walijua kwamba mnyama yuko Moro. Tumeingia mbugani pale Mikumi, simba, pundamilia, viswala vyote vilijua mnyama leo anafanya event hapa.
Na watu wanaamini kwamba timu mpaka iwe bingwa ndio kuelekea kwenye hamasa na kuwa na kashikashi, lakini Simba si bingwa na mmetia bakola kweli kweli.
Kaka, sisi ni wazee wa bakola, iwe jua iwe mvua, sisi maisha yetu kama sola. Sola ikikaa pale juu, inyeshe isinyeshe, sola iko pale.
Na
Ndio maana sisi wazee wa bakola, kuna watu hapa, kuna timu ingefanya vibaya kama ilivyofanya Simba, msingewaona hata wamevaa jezi.
hii
Lakini sasa hivi ukienda Sunderland, mzigo umeisha.
Jana nilikuwa kwenye maduka ya Sandal, ndio nataka nikuulize, mzigo hakuna.
Wewe umeona hapa kuna mzigo watu wameleta?
Nakwambia mzigo hakuna.
Wanahangaika kuja na mzigo, mzigo umeisha. Sunderland kaleta container 9 za jezi, lakini mzigo umekatika. Bei 42,000, lakini huko mikoani inauzwa jezi 50,000.
Na mbili.
Watu wanazigombania kama mtu anaenda kugombania sijui tuseme nini.
Hata
Kwa hiyo sisi tuko kwenye brandi kubwa, na ndio maana tulivyoitingisha ile treni ya SGR, wameamua kuweka treni ya Dodoma juzi.
tayari.
Mnyama na treni inaondoka iko. Mimi nasema namuomba Kuhani Musa sikuaje pale Magufuli, ashuke tu atembee kutoka pale tu apandishe ofisini aingie mle ndani. Nakwambia oho, yule anaweza kaondoka na gari pale wakaisukuma mpaka pale ofisini kwake, kutoka pale Magufuli mpaka Temboni, watu wakasukuma gari tu, yakaizima tu.
Hatari.
Dereva wake katulia, kashika steering yeni kunyosha. Sawa na Ahmed Ally alivyoingia Morogoro, watu walimbeba juu. Watu wanasema tuacheni gari, watu wanataka kusukuma gari kutoka Morogoro mpaka Mikumi, kilomita 100 na kitu. Watu walikuwa wanataka kusukuma gari, tukamwambia huo utumwa, sukumeni gari hapa hapa tu.
Na mashabiki wa Simba sio watumwa wala wanachama.
Wala tuna kadi zetu, tunajiweza. Ndio maana unakuta hata mechi za mikoani Simba ndio wanaongoza kutembea mikoani, mashabiki japo wanaleta maneno wanalipiwa, hatulipiwi.
Natoa hela mfukoni.
Nimekwenda Ndola, klabu ilitangaza 250,000, nikaenda pale na risiti ninazo nyumbani, nikalipa 200,000 yangu, nikapewa risiti. Tunakwenda Kampala, nimelipa pesa yangu. Tunakwenda kucheza na Makirikiri, nimelipa pesa yangu mfukoni. Unajinyima na familia, unakwenda, hakuna starehe.